Kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa kwenye ibara ya 29 ibara ndogo ya 3, imesema kiongozi wa umma ni yule ambaye au amechaguliwa au kuteuliwa. Na maana yake ni nini? Na maana kwa unapoongea kiongozi yoyote wa umma ni yule ambaye amepatikana kwa njia za kidemokrasia kwa kuchaguliwa au kuteuliwa na wenye mamlaka. Na huu uteuzi unaweza ukawa ni kwa mtu yoyote aliyepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria kufanya uteuzi. Na je, inajumuisha nani? Kiongozi wa umma inajumuisha kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano, makamu wa rais wote, mfano kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa wawili, mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, makamishna, wakurugenzi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, makatibu kata, viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao tuliwachagua na wajumbe. Kwa hiyo unaona hii inamgusa kila mtu mwenye dhamana ya umma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tafsiri ya neno kiongozi ambayo itakuwa kimsingi ndio mjadala wa leo kuhusu mienendo na uwajibikaji wao inajumuisha viongozi wote kuanzia serikali za mitaa mpaka serikali kuu.
Nini wajibu wa huyu kiongozi wa umma ambaye hapa umemtafsiri ama umemwelezea maana yake? Ana wajibu gani huyu kiongozi wa umma kwa jamii?
Wajibu wa kiongozi wa umma kwa jamii kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa, kwanza tunapoongea viongozi, kimsingi ndio serikali. Yaani serikali ni ile kundi ambalo tunalipa dhamana sisi wananchi kupitia mchakato wa kidemokrasia liweze kufanya uamuzi, kutuongoza na kuelekeza sera na sheria na shughuli za kiserikali kwa manufaa ya umma kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo kiongozi tunayemwongelea ambaye nimetoa tafsiri yake, wajibu wake kwa umma ni nini? Kwanza, katiba inayopendekezwa imeweka msingi wa utawala bora ambao lazima ufuatwe na viongozi. Kwanza ni uwajibikaji, ushirikishwaji wa wananchi, ile misingi 10 ambayo inamtaka ni mtu yoyote ama kiongozi yoyote aliyepewa dhamana ya kutafsiri ama kutumia masharti ya katiba, sheria ya nchi ama kufanya ama kutekeleza uamuzi. Kwa hiyo ni kiongozi yoyote anayefanya kazi kwa niaba ya umma anawajibika kufuata misingi ya utawala bora. Kwanza hiyo ninalenga kuwajibisha viongozi. Na moja ya msingi wa utawala bora ni ushirikishwaji wa wananchi, kuzingatia haki za kibinadamu na misingi mingine. Lakini wajibu kwa mujibu wa katiba inayopendekeza kwenye ile sura ya 4, wajibu wa kiongozi moja, na hata ukisoma hata kwenye ile sura kwanza, ni kuwatumikia wananchi. Ni kuhakikisha kuna ustawi na maendeleo kwa wananchi, ni kuhakikisha wanafanya shughuli na kuzitekeleza kwa maslahi ya umma, kuhakikisha wanaendeleza utajiri wa rasilimali na mali ya asili kwa maendeleo ya Watanzania, kuhakikisha wanaleta maendeleo na kupanga mipango ya kiuchumi, kuhakikisha kunakuwa na maendeleo linganifu kwa wananchi, wanaondoa dhuluma, vitisho, ubaguzi, uonevu, unyanyasaji, vyote hivi vinaondoka. Lakini sasa wajibu wao pia kama kiongozi wa umma, sasa ukienda kwenye ile ibara 28, wanawajibika kwanza kuhakikisha katika utendaji wa shughuli zao na ufanyaji wa maamuzi yoyote wanazingatia kwanza maslahi ya umma, wanawashirikisha wananchi, wanawaheshimu wananchi, hawatumii nafasi hizo kujilimbikizia mali ama kwa maslahi yao binafsi, na wameelekezwa endapo kunakuwa na mgongano wa kimaslahi kuhakikisha maslahi binafsi hayagongani na maslahi ya umma. Na katika kulihakikisha hili kwenye katiba inayopendekezwa sura ya 4 imeweka misingi ya uongozi wa umma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya msingi huo ni kwamba kama kiongozi anapokuwa ofisini ahakikishe analinda hadhi ya ofisi yake, anahakikisha anadumisha na kuinua hadhi ya ofisi yake kwa umma ili waweze kumwamini, lakini anahakikisha mienendo yake akiwa ofisini sio ile inayotilia mashaka, inayoruhusu mgongano wa maslahi, lakini pia anawajibika kuwashirikisha wananchi na kuhakikisha nyakati zote anawajibika kwa wananchi. Anawajibika kuwa mkweli, kuwa mwazi, kuwa na nidhamu, na anapokuwa anafanya uamuzi au jambo lolote kwa maslahi ya umma ahakikishe uamuzi huo hautokani na ubaguzi wa aina yote, iwe ni dini, rangi, kabila ama upendeleo wa aina yoyote. Kwa hiyo hii misingi imewekwa kwa ajili ya kuwajibisha hawa viongozi wa umma.